Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu, msikiti zege limemalizika, twendeni tukaone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fundi, dakika moja, dakika moja. Ndugu zangu wapenda kheri, zege jana alhamdulillah limekamilika, wamemaliza usiku sana. Tunamshukuru Allah tabaraka rahmani, na kazi plasta ishaanza kama mnavyoona, wameweka maji imekauka, wanaendelea kuweka maji, lakini kokoto zimepungua. Kuna sehemu ya kwanza kokoto sehemu iliyopungua hakuna, sehemu ya baradhani mnaiona hii sehemu hii kokoto hakuna, baradha hii mpaka baradha ya kule mwisho, kwa maana kokoto zimekwisha. Sehemu ya pili ndugu zangu ni sehemu hii tunazungumzia memba sehemu ataswalisha imam au atatoa hutuba imam. Ndugu zangu, sehemu hii hapa hii mnaiona hii hapa kokoto zimepungua, na sehemu kule upande wa vioni sehemu imepungua, alhamdulillah, ni sehemu kama tatu. Kwa hiyo fundi akasema hapa tuweke maximum viroba hata 50 insha Allah. Kila kiroba kimoja thamani yake ni shilingi 3,000 mpaka zinafika hapa saiti. Lakini vile vile mafundi wamelianzisha, tunasema shehe, wewe leo Luksa, tunasema mafundi wamelianzisha kama unaona kule mpaka na kule, kazi ya kupiga plasta tunamshukuru Tabaraka Rahmani inaendelea, na inawezekana kesho kesho kutwa upande wa nje wote itakuwa imekamilika zoezi la upigaji wa plasta. Kila kitu kinaenda vizuri isipokuwa kokoto zimepungua kwa ajili ya kumwagia zege. Lakini ndugu zangu, kuna ombi la mzee wetu kanipa taarifa yake, nimeisikia alhamdulillah, nimeielewa. Namshukuru Allah, lakini na nyie mumsikilize mzee zungumza inshallah. Fundi, dakika moja tena kwa mara pili.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunatoa shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema alhamdulillah. Kisha tunawashukuru watu ambao wametusaidia kufika hapa katika ujenzi wa msikiti wetu huu. Tunasema alhamdulillah. Huu ni msikiti wa Ijumaa, na Ijumaa mara nyingi unakusanya watu wengi, lakini kwa bahati mbaya msikiti huu haukuwa na sehemu ya kuswalia wanawake, ni sehemu pia kuswalia wanamume. Na sisi madhehebu ya Imam Shafi Ahlsunna wal Jamaa tunaruhusu kuswali wanawake na wanaume tukitenganishwa na ukuta. Tumetoa ombi ambalo kutoka kwenu tumemwomba Sheikh Sharu atufikishie ombi letu hili kutokana na vyoo hivi, eneo hili ambalo ni ukubwa wa upana wa futi 10. Tumeomba na tunawaomba hivi vyoo vihamie nje, vihamie nje. Sisi tuko tayari kutoa nguvu zetu, kutoa hizi tofali kuzipeleka nje, na Allah kama atatujalia tutatuonea huruma tukatujengea kule nje, pia tutashukuru sana, ili eneo hili lipate kutumika na kina mama na wao wajihisi tuko pamoja nasi. Hilo ndilo ombi letu kwenu.
Ndugu zangu wapenda kheri, kama mjamuelewa mzee, narudia tena mazungumzo yake. Sisi tumejenga msikiti kwa thamani yetu. Mwambie Sheikh kidogo sauti, mwambie dakika moja subiri. Mwambie bwana. Naona tumejenga msikiti kama mnavyoona alhamdulillah, na tunakadiria kukata swafu mbili mpaka tatu wakina mama katika msikiti. Mzee kasema wao watatoa tofari sawa, na watajenga choo nje, kwa maana kule nyuma kabisa. Lengo ili eneo waswalie wakina mama, tusikate. Mimi nikasema sina mamlaka ya kutoa go ID, sina mamlaka hiyo. Mamlaka niliyokuwa nayo kupewa kile kinachofanyika kukitimiza. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, kama mtamkubalia mzee kwa gharama zao wenyewe waumini watatoa hizi tofali, Watahamisha nje, watatafuta fundi, watamlipa, watajenga vyoo kule nje, kwa maana sawasawa wanatoa vyoo vyao hapa, wanahamishia nje kwa gharama zao wao. Lengo ili eneo lilopatikana ili lote ili wasalio wakina mama wanaona tukipunguza kukata hapo msikiti utakuwa ni mdogo, na huu ndo msikiti ni tegemezi. Nadhani ndugu zangu tumeelewana. Hilo ni ombi la mzee, sio lazima mtaliona nyie, mkiona linastahili haya, lakini uzuri kwa sababu gharama juu ya wao, mimi naweza kusema tu harasi, sio jambo baya, ni jambo la kheri. Umuhimu zaidi tunamshukuru Allah tabaraka rahmani, tupate viroba kama 50 tumalize zoezi la zege plasta. Watu washaanza, tunasema watu wamelianzisha, mashaallah tabaraka rahmani. Mwenyezi Mungu atulipe kheri, Allah tujalie kila la kheri, Allah tufanyie wepesi. Kazi nzuri inafanyika na inaendelea kufanyika bila shaka yote. Sasa wakikubaliana mabwana, tutatoa hili, Allah atajalia kheri. Shukran, asante, afwan.